Naam, kikundi cha Police Reform Working Group kimeelezea kusikitishwa na ripoti ya jopo kazi linaloongozwa na Jaji David Maraga kuhusu ustawi wa maafisa wa polisi nchini kwa madai ya kukosa kuzingatia haki za kibinadamu kama hitaji kuu la polisi. Wakihutubia wanahabari jijini Nairobi, wanaharakati hao wa haki za kibinadamu wametambua hatua muhimu ambazo Rais William Ruto alichukua kuanzisha jopo kazi hilo. Hata hivyo, wakibainisha kuwa haki za polisi zinahitaji kushughulikiwa mara moja ili maafisa hao waweze kuhudumia Wakenya vyema. Grace Ahati ametuandalia taarifa hiyo.
Ripoti iliyowasilishwa na kikosi kazi cha kuangazia uboreshaji wa sheria na masharti ya huduma na mageuzi mengine katika huduma ya kitaifa ya polisi na huduma ya magereza nchini imeibua hisia mseto kutoka kwa mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu. Kundi la Police Reforms Working Group ambalo linajumuisha mashirika 21 ya kiraia nchini na kimataifa limekaribisha ripoti hiyo, hata hivyo likidokeza kuwa haijazingatia haki za kibinadamu kama kigezo muhimu katika idara ya polisi.
The first statement.
Mkurugenzi mtendaji wa Amnesty International Horton Irungu amebainisha kuwa ingawa ripoti hiyo italeta maendeleo, imekosa kuangazia mashambulio, matumizi ya nguvu kupita kiasi, mauaji ya kiholela na kutoweka kwa watu, maswala ambayo yameendelea kuitia doa huduma ya polisi nchini.
There is no analysis of the impact of rogue policing on the life of Kenyans, especially those in poor urban areas or far-flung areas who bear the brunt of unlawful policing. It is somewhat strange that we have not seen any mention of the assault, the unlawful use of force, the torture, the extrajudicial killings, and the enforced disappearances that bedeviled the NPS during 2023 and the Maandamano protests.
Kuhusiana na suala la ufisadi ambalo limejikita katika idara ya polisi, Police Reforms Working Group imeelezea kuwa ripoti hiyo haijatoa suluhu la kukomesha kabisa uovu huo.
It is somewhat strange that we have not seen any mention of the assault, the unlawful use of force, the torture, the extrajudicial killings, and the enforced disappearances that bedeviled the NPS during 2023 and the Maandamano protests.
Aidha, Police Reforms Working Group imeelezea wasiwasi wake kuhusu ustawi na afya ya kiakili ya maafisa wa polisi nchini na kubainisha kuwa maafisa hao wanahitaji bima ya afya ya kina ambayo itashughulikia maswala ya afya yao ya kiakili. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.